Tumeanzisha klabu za kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye shule za primary, sekondari na vyuo vya kati, na nia yetu hasa na madhumuni ni kumtangaza, kumwenzi na kuzienzi falsafa zake kwa kizazi hiki kidogo kichanga, watoto ambao wanakuwa au wamezaliwa hawajamkuta baba wa taifa, wamehadithiwa tu. Sasa tunajaribu kuwafundisha zaidi ya kile wanachokijua ili wazijue falsafa zake na waziishi, wazishike na wazitangaze falsafa za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. So far tumeanzisha klabu kwenye shule 4 sasa, zikiwemo za msingi 2 na primary na sekondari 1 na sasa chuo kimoja cha utalii Setco. Lakini soon tutakuwa tunaelekea chuo kingine cha uuguzi kinachojulikana kwa jina la Kisare, na baadaye tutakuwa tunamalizia kwa mwezi wa 7 hapo tutakuwa tunamalizia chuo kingine cha World Changer. Kwa hiyo itatusaidia kuwa na vilabu takribani 6 hivi kwa kuanzia, ambapo fikra na falsafa za baba wa taifa zitakwenda kufundishwa kwa vijana ili wazijue, wazishike, waziishi, tuwaandae kukua kama viongozi bora, wazalendo, wenye kupenda nchi yao, wenye kupinga rushwa, lakini zaidi ya yote tuwaandae kuwa viongozi wazuri wa taifa la Tanzania la kesho na wazazi wema. Kwenye midahalo kwanza, kitu cha kwanza wanabadilishana mawazo. Kila mtu ataelezea vile anavyomjua baba wa taifa kwa namna yake. La hiyo inawasaidia wao kubadilishana, kujifunza kutoka wao kwa wao. Lakini kuna wageni watakuwa wamealikwa ambao ni kama sisi watu wa taasisi labda na watu wengine, ambao pia tutaendelea kuwalisha vitu vingine vipya ambavyo hawavijui. Yaani sisi tutakuwepo kwa ajili ya kuangalia zile gaps na tunazifill hizo gaps. Na hii pia inawasaidia kujiamini. Na tunaposema tunawatengeneza kuwa viongozi bora wa kesho, huwezi kuwa kiongozi mzuri wakati huwezi kujiamini. Kwa hiyo wanaposimama kuongea mbele ya watu inawajenga kujiamini.
Kiukweli ni klabu ambayo itakuja kusaidia sana wanafunzi kujua falsafa za Mwalimu Nyerere. Wanaziishi falsafa hizo lakini hawajui vizuri. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwa sababu watajua falsafa zake, watajua Nyerere alikuwa analenga nini katika jamii na Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile watajua wanapogusia mambo ya siasa ya ujamaa na kujitegemea, wanajua alikuwa amelenga nini. Kwa mfano kama sasa hivi kuna programu ya watoto wote kwenda shule. Hiyo ilikuwa ni moja ya falsafa za Mwalimu Nyerere kwamba kila mwanafunzi au mtoto anapofikia umri wa kuandikishwa basi ahudhurie masomo. Lakini hawakujua kwa undani alikuwa analenga vitu gani. Kwa hiyo klabu hizi zimekuja hasa katika shule yangu, zitawasaidia watoto kujua kwa undani historia ya Mwalimu Nyerere, lakini wajue falsafa zake, wajue amelenga nini, mambo mazuri, lakini mwisho wa yote iweze kuwasaidia katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tumefurahi sana klabu hii kuja katika shule yetu, lakini vile vile tuna imani italeta chachu kwa wanafunzi.
Napenda sana kusoma mambo mbalimbali ambayo aliyafanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kwa nini nafanya hivyo? Mimi ni miongoni mwa watu sasa ambao tunaelekea uzee, ambaye nilizaliwa katika miaka hiyo ya uhuru mwaka 1992. Kwa hiyo jukumu hili la kufundisha mambo na falsafa ya Mwalimu Nyerere ni muhimu sana kwetu ambao tulimuona Mwalimu Nyerere. Na mimi kwa hapa shuleni ndiye mwalimu mlezi wa klabu hii ambayo inahusu mambo ya Mwalimu Nyerere. Nilivutiwa sana na nikawiwa kwamba mimi ni muhimu na ni lazima niwe mlezi, kwa sababu kwanza nampenda Mwalimu Nyerere, nafahamu mambo mengi sana juu ya Mwalimu Nyerere na falsafa zake. Kwa hiyo nikaona nikiwa mlezi wa klabu hii, hawa vijana wa sasa hivi kuanzia darasa la 7 na kuendelea mpaka awali, kwa kipindi ambacho nitakuwepo au baada ya kuwepo kazini, nitaendelea kuwafundisha vijana hawa wajue mambo mbalimbali ya Mwalimu Nyerere.
Chuo cha Serengeti Tourism College tutashirikiana na taasisi kwa ujumla kumwenzi mwalimu, kuenzi zile fikra na falsafa zote ambazo zimeenda kulijenga taifa hili la Tanzania.
Kwa sisi kwa ujumla wake kwamba tutaenda kumwenzi katika mazingira, uhifadhi kwa ujumla wake pamoja na kuhifadhi mazingira, maana kupanda, kuanzisha vitalu vya miti na hasa kuendeleza hizi fikra, kwa sababu pia tuna taasisi ya michezo ya marathon. Kwa hiyo tutakuwa tuna mwenzi kupitia kwenye hiyo nani hizo mashindano au mbio za marathon zitakazokuwa zinafanyika kila mwezi wa 7 kila mwaka.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya vitu vingi sana. Alipindua umaskini, alipindua ukabila, alikuza maendeleo ya kiuchumi. Uzalendo ambao ni wa kweli ambao mimi nitaufanya kama nilivyosikia au kama vile hii kilabu ambayo imenifundisha leo, nitasaidia watu ili waweze kukuza uzalendo.
Kwanza kabisa ni jambo jema kuzienzi fikra za Mwalimu Julius Kambarage kwa sababu itatusaidia sehemu mbalimbali kama sisi vijana, na pia itatujenga kifikra, na pia tukijengeka kifikra pia tutaweza kusaidia wadogo zetu ambao wanakuja, kama hivyo sasa hivi tulivyosaidiwa na viongozi wa hii taasisi ambao wamekuja leo wametoa elimu juu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pia kama wanachuo hapa sisi tumefurahi kwa sababu tumepata elimu, pia tumepata kitu kwa sababu tulikuwa hatujajua. Kama mimi binafsi nilikuwa sijajua kwamba hii vitu vinaendaje, ila kwa ujio wao leo Mwalimu Julius Kambarage yani kwa kumuelewa kwangu mimi nimeelewa kwamba Mwalimu Julius Kambarage ni mtu ambaye amenisaidia, yani kwa hapa nilipo mpaka sasa Kiswahili ninachokiongea ndio yeye kasaidia. Ametoa ukabila, vitu vingi amefanya.
Shukuru sana wageni wetu kwa kutuletea klabu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunawapenda na karibuni tena.